Muulize jirani yako, wewe ni mkubwa kuliko Yakobo? Rafiki yangu, naomba nikwambie kitu. Hizi ni habari za Mungu, za mtumishi wa Mungu ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo, aliyekuwa anamwambia habari za wokovu mwanamke Msamaria. Lakini mwanamke huyu Msamaria alimuuliza Yesu habari za kwamba yeye ni mkubwa. Haleluya! Mwanamke huyu naweza nikamweka kwenye kipengele cha watu ambao wana dini. Mwambie jirani yako, wana dini. Yesu anamwambia habari za wokovu, yeye anamwambia wewe ni mkubwa kuliko baba yetu Yakobo. Hivyo ndivyo watu wengi walivyo, wapo makanisani lakini hawana wokovu. Wameshikilia habari za dini yao, habari za ukubwa wa mahali wanapoabudu, lakini hawana wokovu ndani yao. Huyu mwanamke alimuuliza Yesu. Huyu mwanamke hakutaka kujua habari za kuokoka, alitaka kujua tu habari za jinsi dhehebu lake lilivyo jema. Nikuibie siri mpendwa, haijalishi hata kama tumekualia kanisani kwetu, haijalishi dhehebu ulionalo, haliwezi kumwokoa mtu. Hakuna mchungaji awezaye kumwokoa mtu, hakuna askofu awezaye kumwokoa mtu, hakuna jengo litakalomwokoa mtu. Kinachomwokoa mtu ni maji yapatikanayo kwa Kristo Yesu. Huyu mwanamke hakuhitaji maji, alikuwa anamwambia Yesu, unajua kule tunakosali tuko wengi.